Kitu kikubwa tulichokifanya leo ni kufanya chanjo kwa ng'ombe wachache, lakini tutawaacha wataalamu wetu hapa wataendelea kufanya chanjo mpaka wamalize hawa ng'ombe wote 200. Lakini pia pamoja na chanjo hii iliyofanyika, tumefanya na zoezi la usajili. Tunasajili kwa kutumia vishikwambi hivi tulivyo navyo, lakini pia kuweka alama kwa kuwawekea hereni. Kwa hiyo tunawekea hereni, lakini pia tunawafanyia na usajili, na baada ya hapa nafikiri zoezi litakuwa limekamilika, lakini tutarudi tena mwaka kesho. Tutafanya zoezi hili kwa kipindi cha miaka 5 ili kuhakikisha kwamba magonjwa haya tunayatokomeza kabisa. Sio kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa Tanzania nzima tumepanga kuchanja ng'ombe milioni 19. Matarajio yetu baada ya hapa ni kutokomeza, kwanza kuwa na wanyama bora, kwa maana ya kwamba tutakuwa na wanyama ambao hawatakuwa na maradhi, lakini tutakuwa tumepunguza vifo vya wanyama, lakini pia tutakuwa na mifugo bora ambayo tutaweza kusafirisha nyama zetu kwenda kuuza nchi za nje ili kuongeza mapato ya taifa. Elimu ilishatolewa na inaendelea kutolewa kwa sababu sisi tunapita kama kuhamasisha, lakini ili eneo sio kwamba halina wataalamu. Si umeona hao wataalamu wapo. Sisi tumekuja kutoka kule kwa ajili ya kuhamasisha, lakini wataalamu wapo, wameshapita, wametoa elimu na elimu hii inaendelea kutolewa kila itwapo leo. Mwitikio ni mzuri sana. Wafugaji wamefurahia, na kwa sababu kama nilivyosema awali, serikali inatoa ruzuku. Inatoa ruzuku kwenye ng'ombe, badala ya shilingi 1,000 atatoa shilingi 500 na serikali inachangia shilingi 500. Lakini kwenye kondoo na mbuzi ni shilingi 300 na serikali inachangia shilingi 300. Lakini kwenye kuku serikali imetoa ruzuku ya 100% kwa maana ya kwamba hawachangii kabisa, serikali inatoa yale matone.
Shukuru. Kwa jina naitwa Kalila King, ni mchumi manispaa ya Kigamboni, lakini pia ni kaimu mkurugenzi manispaa ya Kigamboni. Sisi kama wana Kigamboni na wananchi kwa jumla tunashukuru kwa zoezi hili, kwanza kuweza kufanya ufunguzi wake rasmi mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya yetu ya Kigamboni. Lakini pia tunajua umuhimu wa chanjo ni kuwa na mifugo ambayo yenye afya bora, mifugo ambayo inaweza kufanya uzalishaji na kuongezeka idadi ya mifugo kwa wananchi wetu, lakini pia kuwa na soko zuri la uuzaji wa nyama zetu ndani na nje ya nchi, kwamba tutakuwa na nyama bora. Kitu ambacho kikubwa tunapenda kuwashauri wananchi wetu ambao ni jumuiya ya wafugaji wawape ushirikiano maafisa mifugo wetu ndani ya wilaya ya Kigamboni ambao wameachiwa chanjo na viongozi wetu kutoka Wizara ya Mifugo ili kusudi mifugo yao iweze kuchanjwa na kuwa na mifugo yenye afya, lakini pia ni afya jumla kwa wananchi walaji na uuzaji, ili kusudi kuweza kuongeza kipato kwa wananchi wa wilaya ya Kigamboni, jumuiya ya wafugaji.
Kutokana na hii chanjo iliyopatikana, kwanza kwa neno moja nasema kitu kimoja, tumefanya chanjo nzuri sana ya uhakika, kwa sababu chanjo hii kama inavyosema itakuwa kila mwaka unakuja muda kama huu, itatusaidia kupunguza maradhi katika wanyama, watakuwa katika muonekano mzuri, lakini pia tutakuwa tumefuga katika mfumo wa kisasa ambao utakuwa faida kwetu na wanaotuzunguka. Itakuwa jambo zuri, na tutahamasisha pia na wale ambao majirani ambao sisi wafugaji wenzetu kuambia wachanje chanjo hii. Kwa upande wa serikali, mimi natoa shukrani sana kwanza kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambulisha hii chanjo na kuileta shambani kwetu kama kuwa ndo mfano wa kuigwa katika hii pwani. Upande wa biashara itakuwa nzuri kwa sababu kwanza moja kabisa itapunguza maradhi kwa wanyama. Ina maana tutafuga kisasa, watanenepa wanyama vizuri, watanawiri, watakuwa vizuri.